Katika mazishi yaliyojawa na huzuni, familia, viongozi na marafiki waliomboleza kifo cha Zipporah Muthoni Kimani wa miaka 51, mumewe Peter Kimani wa miaka 58 na mwanao David Gikonyo wa miaka 28 waliozikwa katika mazishi yaliyofanyika kijijini Gatong'ora kule Ruiru. Jamaa wa familia hiyo walihusika katika ajali ya barabarani tarehe 30 mwezi wa 8 katika eneo la Kinungi walipokuwa safarini kuhudhuria mazishi ya rafiki yao. Ajali hiyo ilitokea baada ya gari lao kugongwa na kubingiria kando ya barabara. Viongozi waliohudhuria mazishi hayo akiwemo mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu masuala ya uchukuzi Kimani Wamatangi alizisuta idara husika kwa kuzembea barabarani.
Wakati kuna speed governor, watu wafuate. Kama kuna speed limit, ili tuweze kuwa na jamii ambayo inaishi kwa muda mrefu.
The way our policemen are enforcing, the way they're enforcing traffic rules, na especially kama hiyo area ya Kinungi, in terms of speed, in terms of the times of driving, in terms of hiyo mambo kama ni mambo ya overtaking, we have to relook at it. Hata kama tunasema mchungaji ya kwamba ifika ya Mungu imefika, but you also have to do the right things. Na ndio mimi nataka niseme, also ensure that we have a word on it. Also we have to look at that road. Tuone kama do we expand that road, but at the end of the day we do not want to see this kind of loss again.